Mwanaharakati wa upinzani nchini Russia, Vladimir Kara-Murza, amehukumiwa miaka 25 jela kwa kosa la uhaini na mashtaka mengine kuhusiana na ukosoaji wa vita vya Ukraine. Kara-Murza, mwenye uraia wa Russia na Uingereza, ni mwanasiasa ni wa kwanza wa hivi karibuni miongoni mwa idadi kubwa ya wapinzani wa Putin kukamatwa au kulazimika kuikimbia Russia. Amekana mabadiliko na amekuwa akikosoa vikali kesi dhidi yake. Wiki iliyopita aliiambia mahakama ya Moscow, "Ninaamini kila neno ninalolisema. Sijuti tu kila neno kati ya haya, bali ninajivunia maneno haya," aliongeza. Pamoja na kukosoa kile kinachoitwa operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Bwana Kara-Murza pia alizungumza wazi dhidi ya Rais Vladimir Putin na kuwakamata wapinzani. Kara-Murza mwenye umri wa miaka 41 alikuwa na nafasi kubwa katika kuzishawishi serikali za magharibi kuwawekea maafisa wa Russia vikwazo kwa ukiukwaji wa haki za binadamu na ufisadi.